Nikapigiwa simu mingi sana kabla ya Limuru. Tafadhali baba, mwambie hawa watu wahairishe hii maneno. Hii maneno itatenganisha watu. Simu nilipigiwa mpaka nikafunga simu. Watu wengi sana walikuwa na wasiwasi zaidi. Wengine ni wetu wenu tu wako na nyinyi, lakini wakasema ati watu wengi hawajashirikishwa. Kwa hivyo hii maneno itatenganisha watu, italeta joto mingi sana katika eneo zetu. Hatutaki mkutano wakati huu. Kasema moja hii iendelee tu, hiyo ingine unataka itakuja baadaye. Kuja baadaye, ndio. Sasa Kenya tumetoka mbali vile mnajua. Eneo hii ya mlima ilipigana sana, kuna mambo ya wakati wa ukoloni. Kwa sababu gani? Yule mbeberu alikuwa anaitwa Lord Delamere ambaye alikuja hapa, alikuja na farasi kutoka huko upande ya Somalia, akaingia na mlima hapo, mlima Kenya, akapitia pande pande ya Laikipia hapo, akaja huku chini, akavuta pande hii ya Nyeri, akaingia hapo pande ya nini hapo, hata nini hapa, alienda kule Meru, vile Meru kwanza, akaingia hapo Nyeri na akaingia huko pande ya Murang'a, akaingia Kiambu, akateremka akaenda Nyandarua mpaka kule Thompson Falls, akaingia kule kwa bonde huko chini, akapita Njoro, Molo huko mpaka endelea mpaka kule Eldoret, mpaka Kitale. Alafu sasa akarudi akaonana na gavana anaitwa Bwana Elliot, akamwambia kwamba nimeona mmejenga reli, reli imetoka Mombasa mpaka kule Kisumu, lakini reli hakuna kitu ambayo reli itafanya, itakuwa ni hasara tu, vile walisema katika House of Commons ati the Lunatic Express from nowhere to nowhere. Lakini nimeona nchi mzuri sana ambayo iko ripe for development, naweza kufanya hapa large scale agriculture, na hiyo sasa kutakuwa tunazaa mali ambayo gari ya moshi itabeba ikipeleka huko bandari ya Mombasa. Na hiyo itafanya hii mradi itakuwa iko viable. Bas gavana akasema tunataka tufanye namna gani? Akasema niko tayari kurudi huko Ulaya nilete wazungu wakulima, mkinihakikishia kwamba kila mzungu nikileta hapa atapata shamba ekari 10,000 bure na wafanyikazi. Akasema hiyo ni kitu kidogo sana. Wakaandikana. Sasa wakaandikana. Basi sasa jamaa akaenda na hiyo na Ulaya, akaenda London kwa town hall, akaongea na watu ati kule tumeshika nchi ambaye ni kama ile ya Biblia, inajaa na asali na mana. Na pale sasa nimekuta watu wanakaa pale wajui mambo ya kilima. Tukakubaliana kila mtu ambaye amekuja huku kulima atapata ekari 10,000 bure, na watu weusi wa kufanyia kazi ni mapagazi. Akaenda Birmingham, akaenda Manchester, akaenda Liverpool, akijaribu kushawishi watu kuja. Lakini wakati hiyo habari ya Afrika ilikuwa ni mbaya sana huko Afrika, mambo ati nini, kuna umbu, kuna malaria, kuna bilharzia, kuna nini, wanyama wale wa pori, na vile vile kuna ile wild natives. Kwa hivyo hatari, watu wengi walikuwa hawataki kuja.
Aliporudi hapa akaenda huko sasa, akamwambia angalia huko Afrika Kusini. Akachukua meli Mombasa, akaenda mpaka kule Durban. Sasa Durban pale akaongea na watu. Akaenda tena East London, akaenda Cape Town, akaenda Kimberley, akaenda Johannesburg. Kule alipata wazungu ambao walikuwa hawaogopi Afrika, tayari wamekuwa hapa. Kule hata mababu yao na babu ya babu yao ndio walikuwa wamekuja hapa. Na watu wengi wale wao walikuwa ni mpagazi katika mashamba ya wazungu wengine ambayo matajiri. Sikuambia ya kwamba wewe utapata shamba yako wewe mwenyewe na wafanyikazi, wakasema hiyo ni hewala. Wakaja wale makaburu ambao walikuwa wakulima hapa, wengi wao walitoka Afrika Kusini, waliletwa na Bwana Don Telemea. Hawa ndio walikuja hapa na walikuwa tayari wameanza siasa ya ubaguzi huko. Ndio wale makaburu walikuwa ni watu mbaya sana. Wakashika sasa kwanza huko mlima mpaka Kitale. Hapo ndio hiyo ndio ni. Sasa kwa sababu hiyo wao watu sasa walikuwa watu natolewa kwa mashamba yao na inakuwa large scale farm ya wazungu. Lakini hao watu hawakuenda huko Kakamega, manake kule walikuwa nasema ardhi si mzuri. Hawakuenda Kisumu, hata kule pwani hawakuenda. Ni sababu hii mambo ya vita ya ardhi ilikuwa tu hapa Central. Manake hakuna shamba ya Mjaluo ilichukuliwa. Hakuna shamba ya Mluhya ilichukuliwa. Ilikuwa tu shamba ya Wakikuyu hapa, wengi walichukuliwa na Wanandi na Wakipsigis huko chini na ya Masai. Masai, unajua hii yote ilikuwa kiwanda Nanyuki, na hiyo Laikipia yote, hii Nyandarua yote hii chini yote ilikuwa ni ya Masai. Unaona Kinangop, Ol Kalou, hizo jina zote ni jina ya Masai. Sasa Masai waliweka hapo Naivasha corridor, 10 mile corridor ya kusema Masai kutoleka upande ile ya Laikipia akupiti ni kupita na ile shezi ng'ombe yao, shezi ng'ombe. Manake wanataka kuleta ng'ombe ya grade. Sasa wanapita na hiyo ng'ombe yao enda huko Narok na Kajiado huko chini. Sio hiyo ndio ifanye wa Masai. Sasa wao walikuwa sasa wanataka kuleta nini? Ile ng'ombe ya grade. Ati sasa inakuwa ni ya ranching area, large scale. Sasa ng'ombe ya grade wakaleta. Lakini sasa kawa na shida wao. Ile ng'ombe ya grade wakapata, ulikuja hapa ilikuwa napigwa na ile mvumo, zinakufa. Wakileta zinapigwa na mbungu zinakufa. Wakaambiwa ya kwamba inatakana mfanye cross breeding. Cross breeding ati sasa leta ile dume ipande hizi za kienyeji, alafu izaa ile breed ambayo itaweza ku Sasa wakaleta dume ile Holstein, alafu sasa wakaweka, kulikuwa Mkikuyu akawekwa pale kama mchungaji. Sasa ako pale na hii ng'ombe dume amewekwa pale na wale wa kike. Mwezi umepita na kuna chochote kitu inafanyika. Wanatembea huyu na makike natembea na dume natembea. Sasa mzungu akabadilisha Mkikuyu akaleta Masai. Masai akakaa hapo kwa wiki mbili, akamwambia mzungu, bwana, mimi najua shida iko hapa. Hii Kiswahili kazi haifanyiki hapa.
Akamwambia, "Hii dume ameleta, anazoea ati kama ni anataka kupanda wa kike, kike anasimama na yeye anapanda. Lakini hizi dume yetu ya kikike ya Kiafrika inazoea inapanda juu kwa mbio." The African zebu cow is used to being served running. So sasa ndio hiyo ndio mzungu sasa akasema, "Ah, basi hiyo ndio ilileta mambo ya AI, artificial insemination." Sasa kwenda nakamua mbegu, alafu nakuja unadunga, alafu, lakini hiyo ni on the light note. Sasa watu walipigana. Baadaye sasa wale wengine wakaja wakaungana pamoja, Waluhya, Wajaluo, Wakamba, kusema sisi tunaungana na ndugu yetu, tunataka uhuru. Hiyo ndio sasa nationalist movement ilikuja hapa, na hiyo nationalist movement ikiunganisha na ile movement ambayo ilianzishwa na Mau Mau, imeleta uhuru na imezaa ile taifa inaitwa Kenya. Sasa kwa hivyo tunasema uhuru wa Kenya walipata kwa shujaa, kwa jasho, na hiyo uhuru mpaka tuyalinde. Lakini baadaye sasa tumekuwa tunatawala kama Waafrika na kukaja na dhuluma wakati ya utawala hiyo. Hii ni experience ambayo nchi mingi zimepitia. Wakaleta chama kimoja, baadaye sasa ikawa sasa ni mama na baba, kusema ngwe ndani, ngwe ndani. Tukaja tukaungana tena kama Wakenya, tukapigania uhuru ya pili. Hii ni ukombozi ya pili. Watu wengi tena waliwekwa jela, kama vile wakati ile ya Mau Mau watu walikuwa wanawekwa jela, wengine walikuwa wanauawa kama kina Kimathi. Huyu harakati ya ukombozi ya pili vile vile watu wengi waliuawa na wengi wamewekwa ndani, lakini baadaye tukafaulu. Alafu tukasema tubadilishe katiba, lakini wale walikuwa pale walikuwa hawataki mambo ya katiba. Tukapigania tena sana mambo ya katiba, tukaleta hii katiba mpya ambayo tulileta ya 2010. Haikuwa kitu rahisi. Unajua kule Bomas tulitofautiana, wengine wakasusia, wakatoka. Sasa hii katiba tulipata, inasema ni work in progress, ilikuwa compromise. Compromise manake ile ugatuzi tulikuwa naye hatukupata. Ile ugatuzi hatukupata. Tumepata ile katiba ambayo ugatuzi ni ndogo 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 47. Ile ya Bomas ilikuwa 15. Lakini sasa hii ndio tuko naye. Lakini kitu ambayo iko ni ya kwamba wale ambao wako kule sio wale wote ambao wana imani na hii katiba. Ndio sababu kumekuwa na shida juu ya mambo ugavi ya rasilimali. Tulisema pale ati minimum 15%. Ilikuwa ni makosa. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba wale wakuwa pale wataona umuhimu ya kupeleka mali mingi zaidi. Lakini sasa wakakaa sasa hapo tumekwama tu hiyo 15%. Ukaona ile ya Nigeria, Nigeria iko na ugatuzi mara tatu. Kuna local, kuna state, alafu kuna federal. Sasa kwa Nigeria, local ni 20%, state 35%, national 14%. Kwa hivyo kule Nigeria, 55% of resources imegatuliwa, is devolved.
Only the national government, the federal government only remains with 45%. Na serikali inaendeshwa huku Nigeria. Hapa hao watu, kazi ambayo inatakikana ifanyike na serikali ya counties wamekaa naye huko juu. Hawataki kupeleka pesa chini. Manake bado wako na ile mentality ya ile ya zamani ambayo kila kitu kinafanyika hapo Treasury na OP. Hawataki pesa iende chini. Ndio serikali ya counties mingi ya pesa wanapata ni ya mshahara tu ya watu. Ile ambayo inabaki kwa development ni kidogo sana. Unalaumu magavana ati gavana hii, the bulk of the money going to the counties mainly for recurrent expenditure. They don't get sufficient money for development. Alafu watu wanalaumu hao watu, yo mabarabara ni mbaya, sijui nini nini, lakini hakuna pesa ya kutosha. Achimba naambia wewe hata Oparanya huyu. Wanajaribu. Tulisema pesa mingi tunaweza kupeleka chini. Tunaweza kupeleka chini. Kwanza matibabu imekuwa imegatuliwa. But the bulk of the money is remaining here. The expenditure, the health expenditure at the national level is increasing even in this current budget. And yet, there are no drugs in most of the hospitals today. You have serious problems with payment, even with salaries of the medical staff. But the bulk of money is remaining, the vote of the health ministry has been increased. Many other things, water, agriculture. Kwa nini serikali kuu ndio inanunua mbolea? Mbolea should be, money should be given to county governments to buy fertilizers. But wao ndio watataka kununua, maanake wanataka kuchukua commissions. Hiyo ndio sababu tu, procurement. Mambo ya barabara. Mimi ndiye nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mimi ndio nilileta hii Kenya Roads Board, nikaleta KeNHA, nikaleta KeRRA, nikaleta KURA. Wakati hiyo ilikuwa unitary system of government, tulikuwa tujaleta devolution. That's why we created those agencies to introduce more efficiency in management so that you move away from the bureaucracy of the civil service. Lakini under ugatuzi with devolution, there's no need for KURA and KeRRA. You only need KeNHA. That the national government deals with the national highway, international highways and trunk roads. But the rural access roads, hii barabara ndani ya miji, iwe responsibility ya county government. Why should the Ministry of Roads in Nairobi hapa kuwa na barabara Mombasa au barabara Nakuru, barabara Kisumu? Ati kuna wakamwambia gavana ati hii barabara iko na pothole, simba hii, sema hiyo barabara si yangu, hiyo ni ya national government. Ndani ya Kisii town. Ndani ya Kisii town. Sababu ati mtu hapa, mtu wa KeRRA hapa ndio anaangalia barabara hizo ya reserves. Ati hii barabara hii si hawezi kuguza, ni ya national government. Kwa sababu ya tender commission, ni sababu yake peke yake. So this system is very inefficient because the people who are running it do not understand what devolution means. That's why you have a problem. Now, in terms of resource allocation and division sharing, we said you need to have equity, not equality, equity. Equity means that you divide money in proportionate to the population. This is why In the BBI, we talked about one man, one vote, one shilling. And I mean, I never go for populist politics. I always talk the truth. It is not discriminating against other part of the country. We made provision for equalization fund. Areas which have been neglected during the colonial period and under those other government prior to the new constitution coming to power. And that's where you put money to deal with the need, the historical neglect in areas zingine. But in terms of allocation of resources here, there's nothing wrong with this formula of one man, one vote, one shilling. It's a conversation you must have. Unless you just be open about it. You just be open about it. It's an issue which is so logical. And if you go to any other country where there's devolution, Nigeria, it is the same formula being used. If you go to Brazil, they use the same formula. When I was chairing the Parliamentary Select Committee on Constitution, which actually started the Bomas process, I traveled around the world. I went to the UK. I saw England. I saw Scotland. I saw Wales and Ireland, Northern Ireland, the system. They are not the same, they're different in terms of devolution. I went to Mexico. I went to Japan. I went to India. So what we actually introduced here was informed by a wealth of experience. And we brought one of the most experienced constitutional lawyers here to head the process. I went to the Commonwealth Secretariat and told them we are looking for somebody who is experienced, a qualified lawyer in constitutional matters, drafting. They told me after one day, they told me that fortunately or unfortunately, the best person we have here is a Kenyan. I say, who? Professor Yash Pal Ghai. And I came back here with the then suggestion that professor accept. We sent a worker to go and search for Professor Yash Pal Ghai. At that time he was in America.